Na mtazamaji, aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Mukurweini kutoka kule Mount Kenya, Mheshimiwa Kabando wa Kabando ameikashifu serikali ya William Samoei Ruto kwa kuendelea kukata Wakenya ile housing levy ama ile housing tax ya 1.5% hata baada ya mahakama kusema ya kwamba ile housing levy ilikuwa ni kinyume na katiba ya Kenya. Na kupitia kwa ukurasa wake wa kijamii wa X, Mheshimiwa Kabando wa Kabando ameweza kutweet na kusema ya kwamba the illegal housing levy so far unconstitutionally deducted by KRA is being used by Ruto as a slush fund, now being poured into churches and bribing greedy opposition leaders. Employers and bosses who have succumbed to this Ruto scam must be named and shamed. Kwa hivyo Kabando wa Kabando anaikashifu sana serikali ya William Samoei Ruto kwa kuendelea kuwakata Wakenya ile housing levy licha na uamuzi wa mahakama kusema kwamba ile housing tax ni kinyume na katiba ya Kenya ama ni unconstitutional. Na mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kusukuma ndiposa Wakenya waendelee kukatwa ile 1.5%. Kama siku ya leo mahakama imeweza kusema kwamba imetupilia mbali ile petition ambayo ilikuwa imepelekwa pale kotini kupinga ile affordable housing tax yake William Samoei Ruto. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.